لله من أسمائه 99 من بعدها يتلون جزاء محصيها دخول الجنة كما رواه في صحيح السنة.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi thumma assalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin. Sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hayya bina ayuha almustami'una alkiram, twendeni pamoja ndugu zanguni wote mnaonisikiliza katika darsa yetu ya Faidika na Mawaidha, tukiwa tunaendelea na kujua fadhila na utukufu wa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile alivyotangulia mwenyewe kusema Azza wa Jalla baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, kwamba na kwake yeye Mwenyezi Mungu ana majina matukufu, basi muombeni kwayo majina hayo. Watukufu wa Islam, leo katika jina letu ambalo ni jina jengine, ni jina lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lililotukuka na lililokuwa na cheo, Albadi'u. Maana ya Albadi'u, maana yake ni mwanzilishi. Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mvumbuzi, hakuna mfano wake. Ndugu zanguni Waislamu, tunapoangalia alivyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbinguni na ardhini, tunapata kujua uanzilishaji au utokezeshwaji wa vitu hivi vyote ambavyo tunavyoviona alivyoviumba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni dalili tosha kwamba yeye ni muweza wa kila kitu na wala hakuna mfano wake. Na ndiyo maana akaitwa Albadi'u, kwamba yeye ndiye mwanzilishi, alladhi la nadhira lah, yani ni yule ambaye hana mfano wake katika uanzishaji, hawezi akaigwa katika uanzishaji wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna ambaye alishawahi kuchukua mfano wa kuiumba ardhi au mtu kuifanyia marekebisho ardhi au mtu kuifanyia marekebisho mbingu au mtu kutokea akasema ya kwamba nitaitengeneza mbingu. Ni kitu ambacho ni mustahil, ndugu yangu Muislamu unayotufuatilia katika darsa yetu hii ya Faidika na Mawaidha. Hakuna ambaye alishawahi kusema ya kwamba mimi nataka nichukue mfano kama aliyoufanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba aliyekuwa mzee arejeshwe kuwa kijana. Ikiwa umekushakuwa mzee tayari umeshakuwa mzee, hakuna marekebisho wala hakuna mabadiliko baada ya hapo. Na yule aliyekuwa kijana hawezi kufanyiwa marekebisho akabadilika kuwa mzee. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Al-Badi', yani ndiye mwanzilishaji wa kila kitu. Yeye ndiye anayabadilisha mambo na yeye ndiye anayaanzisha mambo. Mmoja katika khawas na utukufu wa jina hili kwa Muislam na maisha yake katika Uislamu, wanasema man asabahu gham au huzn au musiba falyaqra ya badia samawati wal ard, kwamba yule ambaye atakayekutikana au atakayepatwa na majonzi au huzuni au msiba wowote ule, basi ataje jina hili ya badia samawati wal ard furija anhu insha Allah. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na nguvu zake Mwenyezi Mungu atamteremshia faraja itokayo kwake. Watukufu wa Islam, angalia uzito wa jina hili Al-Badi', kwamba kutamka Al-Badi' kwamba unaonesha hakuna mfano wa kuanzishwa kwa chochote kile isipokuwa ni mfano wake Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye muweza wa kuanzisha. Kwa hiyo unaposema ya badia samawati wal ard, e muanzilishaji wa mbingu na ardhi, kwa maana ya kwamba yeye ndiye aliyeiumba mbingu na ardhi, na yeye ndiye anayejua mbingu na anayejua vilivyoko katika mbingu na ardhi. Basi atakayetambua fadhila na utukufu wa jina hili akalisoma, basi hupata faraja itokayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha man dhakarahu qabla an-nawm mutatahiran raa fil manami ma aradahu, na atakayelitaja jina hili kabla ya usingizi wake kulala akiwa ni msafi, yani ni tahir, ana udhu, raa fil manami ma aradahu, ataona katika usingizi wake anachokitaka. Kwa hiyo unapolala kithirisha sana kulisoma jina hili Albadiu, Albadiu, Albadiu kwa idadi zisizohesabika. Kisha wanasema man qaraa ya badia alajaibi bil khairi ya badi' ya badia alajaib bil khairi ya badi' 1200 marra ila 12 yawman, atakayelisoma jina hili kwa kusema ya badia alajaib bil khairi ya badi', akalisoma mara 1000 na akalisoma mara 1200, 1200, akalisoma mara 1200 ila 12 yauman, akalisoma kwa muda wa siku 12. Tahaqqaqa almaqsadu qabla inhai al-amal, basi atapata uhakika au atahakikishiwa analokusudia katika mambo yake au katika jambo lake kabla ya kumaliza kitendo chake kile cha usomaji wa dua hiyo. Na tabaan, ndugu zanguni Waislam, kila mmoja ana matatizo, kila mmoja ana mambo yanamzonga, kila mmoja ana vitu vinamshughulisha katika maisha yake. Vipi tushindwe kumrejea ambaye ndiye aliyetuumba na ndiye aliyetusababishia sisi kuingia katika maisha haya na kukutana na dharuba mbalimbali? Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hakutuacha sisi viumbe vyake bure bure, akatuwekea kitu kinachoitwa ibada ya kumrejea peke yake. Na moja katika ibada ni kama vile kuyakumbuka majina haya matukufu ambayo ni majina ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zanguni Waislam, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki katika amal na atupe faraja katika maisha yetu. Insha Allah wa ta'ala tutaendelea kulielezea jina hili Al-Badi' katika darsa zinazoendelea.